Changamoto hizo, moja ni kupata ujauzito katika umri mdogo, lakini pia kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Changamoto hizi na nyingine ambazo pengine hazikutajwa hapa zimekuwa zikiumiza vichwa viongozi na watendaji wa serikali yetu, hasa ukitilia maanani kwamba kwa mujibu wa takwimu zilizopo, kundi la vijana wenye umri kati ya miaka 10 na 19 linakaribia asilimia 21 ya wakazi wote wa Zanzibar.
Mheshimiwa Zahor amesema hayo huko katika ukumbi wa Baraza la Mji Chake Chake wakati akizindua mradi wa elimu ya afya ya uzazi, HIV na lishe kwa vijana utakaoendeshwa na Jumuiya ya Zafa Plus na kufadhiliwa na UNICEF. Mheshimiwa Zahor amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikifanya kila juhudi katika kuwanusuru vijana kuingia katika tabia hatarishi na kupoteza mwelekeo wa maisha yao ya baadaye.
Juhudi hizi ni pamoja na kuandaa na kutekeleza mikakati ya kitaifa ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji, kuanzisha sera na mifumo ya elimu ya stadi za maisha, pamoja na kushajiisha jamii katika kushiriki kamilifu katika ulinzi wa watoto wetu.
Kwa upande wao wawezeshaji katika uzinduzi huo, Hassan Mahmudu Ali ambaye ni afisa stadi za maisha na ushauri nasaha kutoka Wizara ya Elimu na mratibu Tume ya Ukimwi Pemba Nasor Ali Abdallah wamesema mradi huo utawasaidia vijana katika kufahamu stadi za maisha, kwani umri kati ya miaka 10 hadi 19 ndio kipindi hatari kwa vijana.
Vijana kupenda kuiga utamaduni wa nje, kuwa na tamaa, kutokuwa na elimu ya afya ya uzazi, kushindwa kudhibiti mihemko na matumizi mabaya ya mitandao.
Ujana ni kipindi cha mpito kutoka utoto hadi utu uzima, wakati ambao mabadiliko ya kimwili, mihemko na mabadiliko ya kiakili na kijamii huanza kuonekana.
Mradi huo unaotarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miaka 3. Mashirikiano ya pamoja yanahitajika kati ya watendaji pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Elimu pamoja na masheha, kwani vijana hao wamo ndani ya maeneo yao. Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.